Mume wangu, tunaenda nyumbani kwanza.
Mimi nataka nipite hivi kwa mshikaji wangu mmoja hapo chini. Kuona pita hivi.
Mimi acha basi nipite hivi. Basi usichelewe huko bana.
Kwa hiyo utakuja au nije mimi?
Mm.
Eh?
Si utakuja? Hautaki.
Maliza basi.
Sawa, basi napita hivi. Fanya haraka basi, usichelewe sana. Ah, sawa. Okay, bye.
Haya ni mrembo uko peke yako njia nzima.
Ah, wala mimi naenda zangu tu nyumbani pale.
Ah, nyumbani eh? Basi mimi nashukuru kweli kukutana na wewe, yaani nimejikuta moyo wangu wote umefarijika. Huwezi amini.
Asante bana, asante sana.
Ah, duniani wazuri wapo. Yaani wazuri wapo na hawaishi.
Ah, asante sana. Sema ndio hivyo tu.
Eh.
Wazuri kama si unakuta ni wake za watu.
Acha masiala bwana. Kwani kuna mke wa nyani mjini hapa?
Hamna bana, mimi ni mke wa mtu, afu mume wangu ni mkali huyo. We mkorofi.
Haina shida sana, sikiliza.
Eh.
Unajua wewe unaweza ukawa mke wa mtu. Huwezi jua na mimi moyo wangu umekupenda hivyo hivyo. Kwani mke wa mtu kitu gani bwana?
Sawa, lakini mume wangu ni mkali. Sikufichi, usijiingize kwenye matatizo, wanawake ni wengi.
Mkali sifa, lakini watu wanamnyoa nyofoa nyofoa manyoya. Kitu gani bwana?
Yaani nakwambia mume wangu ni mkali. Yaani kwanza usije ukajiingiza kwenye matatizo kama hayo.
Alafu
Nakusihi tu kijana mwenzangu. Yaani usije kujiingiza kwenye matatizo. Mume wangu ni mkali.
nisikilize.
Yaani yule kukukata shingo hivi kitu cha kawaida kabisa.
Ah bwana wewe. Hebu nisikilize bwana. Alafu nakwambia mimi na wewe nimezaliwa zetu mwenyewe. Tumekutana mimi na wewe. Kwani mimi nakutana na mmeo hapa? Mimi nimekupenda wewe sio mmeo. Yaani hebu sisi tuelewane hapo tunafanyaje?
Hey. Shauri yako wewe, fanya utafute mwanamke mwingine. Tafuta, yaani mimi wala usinifikirie, yaani usije ukafikiria kwamba nitakuja kukubali.
Au alafu nisikilize kitu kimoja. Yaani inapokuwa mimi na wewe, ni mimi na wewe, swala la mmeo linaingiaje hapa?
Mume wangu huyo, yaani wewe usijitafutie matatizo.
Nini?
Yaani mimi mume wangu ninamjua.
Yupo wapi?
Yaani unajua unajitafutia matatizo.
Hebu nisikilize bwana. Kwani kama ulivyompenda yeye, unipende na mimi. Mimi mbona nimejitolea kwa moyo mmoja?
Usiongee hivyo, mume wangu yuko hapo.
Yuko wapi? Eh? Yuko wapi huyo mume? Eh? Alafu sikiliza bwana. Wewe kwani siku hizi unatoka na upepo? Eh? Eh, siku hizi unatoka na upepo? Sasa kama huyo mmeo yupo hapa, mbona haonekani?
Mume wangu huyu hapa.
Yupo wapi? Yupo wapi?
Si huyu hapa.
Ah. Kumbe upo na dogo. Dogo! Sasa sikia, kachukue pipi na maongezi na dadako hapo.
Mbona dharau? Kwa hiyo unapoambiwa huyu mke wangu uelewi au?
Kana kaza. Kana kaza kadogo. Kwa hiyo yani wewe upo na mdogo wako.
Acha dharau ndugu yangu, huyu mke wangu.
Ni mume wangu.
Sikia, chukua hii kanunue pipi. Mimi na maongezi na dadako hapa.
Oa, wewe unajifanya mbabe au?
Kwa hutaki hela ukachukue pipi. Eh?
Huyu mke wangu, acha dharau.
Sasa siku hizi ni bibishi. Anapiga mwizi.
Oya mwamba, mwamba nipe kodi.
Ishi nayo.
Basi. Oya baria, haina maelezo, haina kupindisha, chagua bega.
Yaani uko na hela yake.
Oya, chagua bega mzee.
Anataka nimpe buku.
Oya sikiliza, mimi nitakukanda, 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 chagua bega.
Mimi nilikuwa nataka nimpe buku ule pale ndo mdogo wangu.